Durch des Himmels prächt'gen Plan, laufet, Brüder, eure Bahn, laufet, Brüder, eure Bahn, freudig, wie ein Held zum Siegen, wie ein Held zum Siegen, laufet, Brüder, eure Bahn.
Aus Elysium.
Tochter aus Elysium. Freude, Tochter aus Elysium.
Freude, Tochter aus Elysium.
Deine Zauber,
Deine Zauber, deine Zauber binden nieder. Deine Zauber, deine Zauber binden nieder.
Kisawa? Vipi?
Nihisi kichwa kama kimebeba mzigo mzito.
Unataka kuniambia toka jana saa 3 mpaka sasa hivi bado umelala?
Kwani sasa ngapi?
Saa 6 mchana sasa hivi.
Sasa mchana?
Hey.
Ina maana nimelala kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 6 mchana?
Sasa mbona hii kali?
Lakini naona kama kichwa kinanisumbua kidogo.
Usiku wote kichwa kinakuuma, umekaa kimya hata hujanishikisha.
Mimi sielewi.
Na kwa unafanyaje sasa ukilala tu hivi ndo usuluhisho?
Hapana. Nafikiri nikapata ushauri wa daktari.
Fanya hivyo bwana.
Bwana.
Wai, maana hapo unaruhusiwa kuanguka hapa ndani.
Kweli bwana wake hapo.
Ah.
Wewe kama matikiti. Vipi?
Sawa.
Mambo.
Mwambie.
Uko poa?
Naona mpendeza mwenyewe.
Hivi nilivyo jamani.
Hapo sikutegemea kama unaweza kunifahamu mimi wanao.
Ah, wewe mbona unafahamika sana?
Eh. Kweli, fresh wewe.
Adimu. Kweli?
Kama umependeza mwenyewe.
Na asante.
Kuna haraka sana, uweze kuwa labda kidogo tukae tuongee kidogo bana.
Unasema kwa tuongee?
Wewe washu ndio kuchoma.
Si muda mrefu sana.
Hamna dakika chache tu.
Basi sawa.
Usi.
Ndio.
Poa. Niambie.
Saizi hujazungusha hapo matikiti muda mrefu.
Ah, ile show matikiti nishaacha.
Kwa nini sasa?
Serious, kuna kazi nyingine ambayo nimepata.
Kazi nyingine?
Coca-Cola huko nimeajiriwa.
Kweli? Kuko umeajiriwa unafanya kazi gani?
Ah, kuna mimi nilishindisha mitambo.
Mitambo. Kwa wewe Coca-Cola bila wewe hapa na kitu.
Yaani mitambo haiendi. Pale mitambo haiendi.
Acha uongo.
Serious. Nakwambia kweli sikudanganyi.
Kwa hiyo tuko kwenye matikiti umeenda kwenye mitambo.
Ah, si unajua tena riziki ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa nini usingekuwa unafanya vitu kwa pamoja? Huku matikiti huku kazi hiyo nyingine.
Hapana, sisi kujigawa mara mbili.
Kweli?
Sasa sikia bwana, samahani, achana na hayo. Nimefurahi sana kwa sababu sikutegemea kama unifahamu. Unajua siku zote kila binadamu ana hisia. Unaona? Ulivyoniambia unanifahamu, huenda Mungu akawa anakusudia kutuonesha mimi na wewe. Nisiende mbali. Nimetokea kukupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri, unapendeza, unavutia, ni mwanamke mwenye mvuto. Unafaa kuendana na mtu kama mimi hapa. Yaani kwa kifupi nimetokea kukupenda sana. Sana.
Uko serious kitu unachokiongea?
Naongea kweli na nikizungumzia upande wa warembo, basi wewe na wewe ni mrembo katika hii dunia. Miongoni mwa warembo, sikudanganyi.
Acha utani bwana.
Kwani kudanganya? Kwani nikuongope sana.
Kwa mimi ni mrembo hivi nilivyo.
Una mvuto, sote nzuri kama kinanda. Yaani ndio maana sichoki hata kukuambia nakupenda. Kwa kweli unavutia. Tusije kama kwenye wida. Tuna yaani nakupenda, yaani nakupenda kupita kiasi.
Yaani siku ya leo. Yaani tembea tembea yangu yote. Yaani sikujua kama itafikia hivi.
Si unajua Mungu anapanga.
Alafu kitu kingine. Nashukuru kwanza kwa kunipenda. Hivyo tu. Alafu hata kama ndakukubali, ndakukataa, kitu ambacho mimi sipendi katika maisha yangu ni uongo. Yaani sipendi uongo kiukweli.
Usijali, mimi siwezi kudanganya. Na mimi hapa Mungu anifunza kuongea ukweli. Mimi kudanganya siwezi. Kwani kudanganya sasa?
Wanaume saizi waongo.
Hapana, mimi siwezi kudanganya. Niamini, swear. I swear to God. Sikudanganya, kuambia ukweli.
Kabisa kabisa.
Kabisa, naongea kutoka moyoni. Na ninamaanisha ninachokiongea.
Hautakuja kuniumiza?
Ah, bwana we, mtoto sauti kama kinubi nikuumize naanzeje mamangu?
Ah.
Naanzeje ndugu yangu? Yaani ukishapata bahati, ni wachache wanaopata bahati kama hizi hapa.
Kweli.
Serious.
Asante kwa kunipenda.
Nashukuru. Asante sana. Na kweli nitakutunza siku zote. Afu ndo mama watoto wangu baadaye. Sitokaa kukuchezea.
Kweli?
Nakwambia kweli.
Mimi sipendi uje unidanganye, sijui nije nisikie sijui hivi na hivi sijui hivi na hivi, mimi sipendi.
Hapana, nakupenda kweli.
Kweli.
Serious.
Nakupenda sana.
Asante mama. Sasa samahani Diana. Nilikuwa naomba siku nyingine tukutane hapa hapa kwa sababu sasa mimi simu yangu mbovu kidogo kuna sumbua hivi. Kwamba siku nyingine aje tukutane hapa hapa. Ili tuweze naweza hata kama utakuwa na muda leo sio mbaya.
Siku gani?
Baadaye jioni tukutana au saa 9 hivi tukutana.
Kwa nini tusifanye kesho? Maana leo tunajua nyumbani mimi geti kali.
Ah, basi poa usijali. Tukutana hata kesho. Ah, hakuna kesho tu. Uone.
Asante.
Ah, sawa usijali.
Basi tutakutana kesho.
Wewe nimalizie kuna nini hapa?
Simtaki hata kumuona huyu, sitaki kabisa.
Mvumilie atajirekebisha.
Kashaniharibia siku, sitaki mimi. Yaani tu hata kukuona sitaki kwanza.
Dogo tufanye hivyo. Kwani udanganya lakini dogo.
Kama tu, yaani kitu kidogo tu umeweza kunidanganya. Vingine je ulivyonifanyia? Umenidanganya mara ngapi? Nakuchukia sana. Yaani sikutaki. Kaa ukijua hilo. Sawa? Tusijuane, usinijue kuanzia sasa hivi.
Msamehe.
Yaani asinijue sitaki fundi.
Msamehe.
Yaani fundi cha kuambia tu labda wewe kama kuna vitu vingine vyovyote ambavyo labda yaani vimepungukiwa hapa, mpigie tu simu baba mtaongea naye, lakini huyu umeniharibia siku kiukweli.
Msamehe atajifunza.
Mimi simtaki hata, siwezi kumsamehe mtu muongo atarudia. Naomba yaani kwa sasa ufanye yako, sawa?
Sawa.
Sitaki unishike. Mbavu wewe.
Njoo.
Ah, poa.
Wewe dogo mimi namfahamu. Yule dogo mimi namfahamu kabisa. Ni mtoto wa maskani.
Ah.
Eh. Ni mwenyewe bwana. Msichana huyo.
Ndio.
Dogo vipi? Shwari.
Sawi. Nambi.
Wewe Kisalo?
Eh, blaza umenijuaje blaza?
Ah, mimi nimekujua kutoka kadogo yani.
Unajua hapa town bana kuna matapeli tapeli, kwa hiyo na mimi nimekuwa kera. Yaani bro umeniita Kisalo, ndio mimi Kisalo. Sasa umenijuaje?
Sawa, wewe usiongee majibu kama hayo. Sawa, usimjibu hivyo dogo. Wewe yani kutoka kadogo ulikuwa uko vizuri tu kabisa. Sasa wewe hapa hapa town hapa umefikia sehemu gani?
Eh, hapa ni ndo town yani nimeweka blaza ni town, imefikia town yani center yenyewe ndo hapa.
Blaza gani?
Blaza fulani hivi yani. Na nyama nyama fulani hivi. Center ni town.
Hivi ndo town.
Eh, hapa ndo town.
Sasa unaishi mbona huku kwa kipumbavu huku hamna hela nini, yani kwa kijingajinga tu. Town gani?
Tena kwa kijinga huku.
Eh?
Huku hatukai kama sisi watu. Sisi tunakaa center town.
Huku sio kama kule nyumbani, hapa ni town yani, hapa ni center yani.
Wewe huku sio town, huku kijijini. Town huko tunakoishi sisi wajanja.
Baba usimwambie, sikia bwana mdogo. Sawa. Huku ulikofikia bado sana. Bado. Sawa. Siku moja moja njoo, sogea kule. Utaona town ilivyo. Huku hamna hela, make money. Umeona? Ukiangalia huku mpo mpo tu. Kule fresh, mambo safi. Umeona? Sio huku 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 huku.
Una simu hapa?
Simu ipo blaza.
Una simu?
Hii hapa blaza.
Mpaka sasa unakumenua na simu kweli sasa hizi uko mjini.
Ah, blaza niko town, niko center.
Ila hapa sio town, hapa kijijini town tunakokaa sisi, sawa? Labda nikupe namba ya simu. Afu kuna mtu kanipika nicheki hapa mwanangu.
Ndio blaza.
0 7 4 4 5 5 24 44 6 mwisho.
Fresh.
Au sio?
Good blaza.
Basi tazidi kuonana.
Basi poa blaza, nitakucheki kwa hela.
Ila hapa sio mjini hapa, wewe umechangamka na wewe.
Haya no blaza, nitakucheki kwa hela.
Devo wenzetu.
Nitakupigia.
Eh?
Nitakupigia.
Utanicheki?
Eh, nikitaka kule.
Wakishafika tu nicheki mahewa.
Fresh bro.
Hamna no.
Jamaa linene hili. Danger.
Yeah.
Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunipa hifadhi. Tumeishi kama ndugu. Nashukuru sana rafiki yangu. Ila nilikuwa yani nataka nikuage. Mimi kuna sehemu nataka niondoke. Nataka niende mjini, center, katikati ya mji. Nikapiga harakati.
Mbona mapema hivyo? Alafu mbona ni safari ya ghafla?
Ni harakati za utafutaji. Nataka nikajaribu kupambana sehemu nyingine. Kwanza kabisa nimechoka na tabia za huu mtaa. Wanafiki. Wana maneno ya umbea, yani wanaongea ongea tu vitu hawana uhakika navyo. Eh, afu ni mtaa ambao yani mimi nijua ndo hapa ndo mjini, yani center, yani pamechangamka. Yaani ni kawaida sana, papo kawaida sana. So nataka niingie katikati ya mji. Town center yani.
Da, samani lakini kama nitakuwa naingilia maongezi. Huko unakoenda mjini, una sehemu ya kufikia?
Sikia ndugu yangu, sikia rafiki yetu. Haijalishi nitafikia wapi. Iwe jalalani, iwe kichakani, iwe dampo, popote nitalala. Na kwenda kutafuta maisha, na kwenda kupambana.
Au ndio ile ile iliyopotea?
Ah,
Imefanya ukimbie kabisa uondoke.
hapana rafiki yangu, sio pesa. Ninakwenda kutafuta maisha. Pesa kitu gani rafiki yangu? Pesa zinatafutwa. Kwa utu ulionifanyia wewe. Naku appreciate sana mshikaji wangu. Ila acha niingie mjini. Hapa bado sio mjini, hapajachangamka bado.
Haya bwana, mimi sikufukuza ila siku ukitaka kurudi wewe njoo.
Eh, au ndio?
Haya.
Poa poa mwanangu. Basi fresh.
Haya. Unajua vijana bwana.
Ndumbwe! Ndumbwi!
Eh!
Wazingua bana.
Ah, sizingui mdogo wangu ndo namaliza mwanangu.
Ah, hapo unajua nini?
Eh!
Mshikaji kanicheki hapa mwanangu ana bonge la mzigo.
Anabonga mzigo? Ah, kama kawaida mwanangu, kama kitu kizuri nini tufanye mambo.
Kwa hivyo sasa fanya faster basi, wewe unazingua ni wewe.
Ah, nimeshamaliza mwanangu, unajua?
Au unajisaidia mawe nini?
Wewe kidevu. Kidevu wewe.
Wazingua wewe faster basi.
Wewe usiogope kidevu, mambo safi tu.
Muda mrefu.
Ah, nimeshamaliza bwana. Niambie.
Unaona sasa mwenyewe umeamua ukate na ndala huko kwa uwani.
Ah, hamna hii ndani katika jana.
Kawaida yako miguu yenyewe imekaa hivi hiyo.
Ah, unajua tena mwanangu?
Sasa mbona unaleta kindoa hapa na acha kuzingua wewe?
Ah, kama mwanangu nimekiweka sehemu ambako upapenzi. Ndio mambo yako sio.
Unajua nini? Mshikaji kanicheki. Umeona kaniambia ana bonge la mzigo. Kwa hiyo takiwa tufanye kila inawezekana tukaufuate ule mzigo.
Nani kwanza?
Si kile kijamaa chetu kile nao umekisahau.
Ah.
Kwa hiyo tukimchelewa anavyomfahamu yule jamaa atakuta mzigo tayari kashapush.
Ah, kwetu mwai uongo.
Yaani ni kufanya faster. Umeona?
Sawa sawa. Mimi ndo maana nakubali sana kidevu.
Oh, brother.
Ah.
Niambie brother.
Ah, vipi leo?
Fresh brother.
Kisaru.
Shwari.
Uko poa?
Huyo ndo Kisaru.
Eh.
Jina la mboga mboga fulani hivi.
Sawa ni brother. Kuna kitu kwa kinanisumbua sana, kinanichanganya sana kichwani mwangu. Umeona brother? Yaani tangia nimefika hapa kuna kitu ambacho kinanisumbua. Tunakula, tunaishi fresh. Lakini unajiuliza brother, wewe unafanya kazi gani? Maana muda wote uko busy, asubuhi ya movement, watu wanakuja, wanaondoka. Yaani sijaelewa kabisa unafanya mishe gani.
Sikiliza mdogo wangu. Kisaru, hapa ni center. Mambo ya mjini hawaulizagi hata siku moja. Wewe umeona watu wanaangalia kibao wanasema wameandika kibao eti tunauliza. Hawaulizagi. Mambo ya hapa yote.
Kwa hiyo hapa ndo center, hapa ndo center.
Hapa ndio center.
Ndo center.
Hivyo dogo. Walivyokuwa nasema, yani ulivyojua neno center, ulijua yani ulielewa kitu gani?
Yaani mimi nilipokuwa nasikia center, yaani hiyo sehemu moja kuna majengo marefu, mazuri, yaani kuna magorofa, sehemu nzuri inavutia, Movement ya watu yani imekuwa nyingi. Na kwanza kuna ndo town. Kwa ndo hapa ndo center.
Hivi uko Bushi ulikuwa unafanya issue gani?
Sio bushi. Nifika tu town hapa. Ila kuna shughuli ambayo nilikuwa nafanya, kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya. Ila kwa sasa nilipofika hapa, nilikuwa na mpango kujifunza mapambo.
Ah! Kama ni baba mdogo wangu. Hapo umepata. Unasemaje mdogo wangu?
Ni kumpeleka mama kazio kule.
Asante brother.
Humo humo.
Asante sana brother.
Amani Mwangaya ndio anajua vizuri.
Nashukuru sana brother.
Anajua Amani Mwangaya dogo, utajua kila kitu.
Utakuwa umenisaidia sana.
Lakini mimi nisipoteze muda. Ngoja nimwahi mshikaji kwa sababu ule mzigo wangu tukiukosa ule tutakuwa tumefeli kila kitu.
Basi hamna shida.
Au sio?
Hamna shida. Oh.
Kaka kimawenge mawenge vipi?
Devu.
Ah, ndumbwi.
Niambie.
Umeniacha na hili dogo lina mawenge.
Hivi kidevu. Mimi si mind kabisa ni vitu kama hivyo.
Lakini unazingua na wewe.
Ah.
Mimi si hiki nakiandaa vizuri kwa ajili ya kukipiga baadaye.
Odi. Karibu.
Bro Ndumbui.
Ehe.
Bwana baza kidevu.
Dogo nazingua sana. Mambo vipi?
Fresh.
Eh?
Shwari kabisa. Sasa vipi? Kabisa nakufahamu Fred zako ni
Kamwili kadogo lakini utemi sana.
Nani huyo?
Huyu Douglas wa home.
Ah.
Dogo ambaye msa.
Aisee. Sasa brother vipi? Nimekuta mzigo.
Ah, kama kawaida kwani mjui?
Na usio.
Eh.
Nipatie basi.
Hamna noma mdogo wangu. Ila Faidi na mdogo wangu unazingua sana.
Hamna brother.
Eh, wala usiogope.
Fred.
Niambie brother.
Nakuona mzee.
Kama kawa.
Brother anaenda.
Kidevu. Kitu changu unakiona mdogo wangu? Dogo umekiona hiki kitu? Umekiona hiki kitu? Dogo hiki kitu ya. Mimi leo dogo unanipa buku ya. Kitu kadogo tu hapo. Leo buku.
Blaza, sije kama mizinguo blaza.
Ah, mimi ndo hapa hicho sikizingui hicho mbona?
Maana kile cha juzi kile kilikuwa magumashi kabisa na hamna steam yani.
Hiyo mwanangu ni mwenyewe nimeitumia, ni iko vizuri sana.
Au sio? Ila blaza ikiwa mizinguo blaza, tutaonana wabaya.
Hamna dogo. Wala siogope wala nini.
You know what? Tumalizane na kwenye ile deni.
Hamna noma. Hapo hapo ndo nakukubali sasa.
Haina noma. Haina noma blaza.
Fredi, hamnaga noma wala nini?
Fresh bro.
Ah, mimi hapana bwana.
Mayai.
Dogo hawezi huyu.
Blaza kile Ah!
Au sio? Kama juzi.
Dogo
Mwanya.
Au sio?
siogope, hapa ni town.
Fresh.
Sasa basi hamna noma dogo.
Hey. Fresh blaza.
Basi hamna noma.
Au sio? Kumbe wewe dumbwi.
Dumbwi.
Da. Aisee, huyu jamaa anazuta huyu. Mbona lazima upasuke ise.
Ah, live yani.
Kwani hapa? Kama risasi.
Kwani wewe ulipokuwa kule kati kule ulikuwa unaishi na nani sasa? Toka.
Hivi nimetokea kwa bibi fulani kwa nitoa Z.
Zindo ulikuwa unakaa naye wewe?
Mshikaji, yani mshikaji anajisikia, yani ukifanya kosa tu kidogo yani kama vile amezaliwa mbinguni yani.
Mimi Zi nayefahamu jamaa mmoja anaimbaga imbaga. Wewe Zi gani ambao ulikuwa unaishi naye? Unaona mdai Zi.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Ulikuwa unakaa na Zi anaimba wewe?
Anaiba, anaiba.
Ndio Z ndio naye, ndio Z nilikuwa naye.
Ndio ulikuwa unakaa na Zi wewe?
Nilikuwa naye yule jamaa.
Wewe acha kuzingua wewe.
Mbona tunayo hiyo?
Amniamini?
Acha kuzingua.
Hakimu kweli.
Zi yule mshikaji anaimba nini, anachana nini?
Sana Z. Mimi nakwambia mkono wapeleke na kukaa.
Yule mtu wa oyo oyo oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo.
Ndio tuko huku.
Ndio huyo mshikaji.
Mjui tume huyo huyo.
Ah, tulia wewe. Hawezi kana wewe fala kama wewe. Tulia wewe.
No.
Wewe.
Wewe. Lazima dharau.
Ah, acha hawezi kana mtu kama wewe wewe.
Kuna watu nyinyi wajinga kweli. Yaani wanasema ni mjinga.
Wewe.
Yaani kumbe mpaka sasa bado ni mjinga.
Si ni star, si yani si sio mtu wa kawaida.
Zi tunamwangalia humu.
Umeona hii ngoja subiri, si hapa. Hii hapa.
Ngoja ngoja.
Nasikia ongeza sauti, ongeza sauti.
Subiri muongezee sauti huyu dogo kwa
Ongeza sauti labda asikie sauti.
Penda kuna matata shivo waka utatutaka vuka mipaka tunaserebuka tunavuta jasho tiririka shia mtoto anafuata wachen luksa shia mtoto anafuata wachen luksa kweli wamependeza wanataka kucheza watakwa.
Karibu.
Ah, blaza.
Ah, Kisalwa.
Na mimi blaza, unapo kwenye mistari yako. Sana blaza.
Hey, mambo vipi?
Nyingi sana blaza, fresh bro.
Ah, karibu sana.
Asante blaza.
Ah, yes, kitambo.
Ah, unapo kuchora mistari.
Yes, kitambo sana kama kawaida.
Ah, blaza ni mbaya.
So unajua hizi ndo shughuli.
Blaza umeshatoboa. Haki ya Mungu nakwambia umetoboa. Yaani miujiza yako nimeona. Yaani blaza anakwambiaje? Hii maajabu uliyofanya mimi nimeyashuhudia. Kwa macho mawili. Napita kwa watu wanashambulia. Oyo oyo. Jamaa mchanganyikiwa ni unamjua huyu nimekaa naye. Nyumba moja.
Ah, so unajua tena harakati.
Ah, blaza ufai blaza.
Da, mimi nashukuru mwanangu kama ngoma zangu watu wanasikiliza.
Blaza sikia. Hapo nafikiri nimesikia, unajua nimesikia wapi ngo?
Yeah. Umesikia hapa?
Mafinga.
Ah, umeenda mpaka Mafinga.
Che, sasa natembea blaza. Natembea sana blaza.
Naona tuko uondoke hapo mpaka ndevu kunyoa hutaki.
Unajua ile blaza? Hata kwa likosi mdogo yani. Kwa mbamba fulani hivi.
Unataka kuwa
Umecheka sana blaza. Ndio, pata.
Sio, karibu sana Kisalwa. Yaani sasa umerudi umechangamka. Ah, sio mchezo mwanangu. Mishe zinaendaje hapo?
Blaza mishe ninapoa.
Si mchezo. Vipi? Kwa hiyo town kule unaishi kwa nani?
Hata unapiga piga dili kule. Piga harakati, kuna doni moja hivi na spare za magari. Napiga dili pale town. Nipo katikati ya mji, yani center.
Ah.
Nafanya. Na hata kama napata matunda madogo madogo haya, najua kwa sababu yako blaza.
Sawa sawa.
Ila blaza, bado kuna kitu ambacho nakihitaji blaza. Yaani nakihitaji sana, nahitaji mimi kuwa karibu na wewe muda wote. Kwa sababu blaza wewe ndio ulionitoa kijijini kunileta mjini.
Kwa hiyo na kuishi unaishi wapi sasa hivi?
Nakaa pale kwa bosi.
Au si? Sasa kama unaishi pale kwa bosi, sasa inakuwaje tena unakuwa na mawazo ya kuja kuishi hapa?
Unajua bro, nakukumbuka, nakumisi sana blaza.
Kwa hiyo unataka kwamba unatoka huku afu unaenda.
Natoka hapa naenda kule.
Unaona brother?
Sasa wewe kule mjini ulikwenda kutoka hapa unatoka unakaa hapa afu unaenda kule magari mangapi?
Ah, sasa kidogo vina nauli vipo, vya vipo kwa haisumbui.
Aisee sasa. Lakini mimi kwa ufupi ningependa kwanza nije huko mjini nipajue unapoishi, alafu pia nimjue na huyo bosi wako. Kwa sababu unajua ni vizuri sana mimi ndo nakufahamu zaidi wewe.
Ni kweli bro.
Yeah.
Itakuwa mfanye na mshangi sana.
Itakuwa poa sana kwa sababu ni vizuri sana kujua mdogo wako anapofanyia kazi. Au si? Sawa sawa.
Dada habari?
Oh, karibu.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Sura yako kwangu sio ngeni. Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki kiukweli.
Asante sana, nashukuru kwa kunipenda. Nilikuwa naomba nikuachie mawasiliano yangu ili tuendelee kuwasiliana, nikutafute tupate kuongea.
Ah, simu sijali, ninayo hii hapa.
Una simu?
Yeah.
Okay, basi andika namba yangu, alafu mida fulani utanicheki.
Nitajie?
07.
Ndio.
Oh, yeah.
Na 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 na, eh, ah. Na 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 na, eh, ah. Ni ujuzi ujuzi tu, mwenzenu napendwa, ni utundu tundu tu, sijawengwa mimi napendwa, ni ujuzi ujuzi tu, mwenzenu napendwa, ni utundu tundu tu, sijawengwa mimi napendwa, na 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 na, eh, ah. Na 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 na, eh, ah. Hata kama ukinichukia, kesho utafagilia. Baby, mimi napendwa na wale, nachukiwa na wewe. Hata kama ukinichukia, mami, kesho utafagilia. Baby, mimi napendwa na wale, nachukiwa na wewe. Mimi Nawapenda nini, sijawawenga kila siku kwa mazuri mtasimulia.
Yeah.
Mimi nawapenda, sijawawenga kwa mazuri mtasimulia.
Yeah. Yeah. Mabiti dam dam kama FA. Wenye chuki acha ni watese. Ujuzi nao tundu ni wafreshe. Napendwa na weusi mpaka weupe. Warembo wanapenda mikato yangu, wengine wanadata ujuzi wangu.
Kisaro,
Baby.
unajua nakupenda sana. Na pia niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Kuhusu siku ile, naomba unisamehe.
Sijali baby. Yaliyopita si ndwele. Tunaganga mapya. Ya kale achana nayo. Tunaanza mapya na tunatengeneza future mpya ya maisha yetu. Okay?
Na pia mimi huyu mtu mwongo namchukia kama sumu ya nyoka. Sipendi mtu ambaye ananidanganya. Leo niko naye, kesho siko naye. Nampenda mimi mwanaume ambaye atakaye kuja kunipenda. Yaani atakaye kuja kunithamini katika maisha yangu, hata kama nina shida, yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu. Mimi niko tayari chochote kile nitakifanya kwa ajili yako. Kisaro, siwezi nikaishi na mtu ambaye sipajui kwao. Nitakiwa nipajue kwenu.
Baby, yani kuhusu yani sio shida. Kuhusu mboy mimi nakupeleka. Unajua mimi mtoto wa kishua. Unaona? Mtoto wa kishua. Yaani tuko kwenye familia zile kali kali, yani kwa usijali kuhusu nyumbani. Hata ukitaka leo baby, naweza kukupeleka. Okay baby?
Ni sawa.
Ah.
Mimi kiukweli nakupenda. You my everything.
Baby, unajua tulipokimbia kimbia nisikia kichwa kama kinagonga gonga fulani.
Oh.
Asante baby.
Yeah.
Asante baby.
Moyo wako ni mtu
Nikwambie kitu kimoja. I need a kiss baby. Asante hapa. Hapa ndo home, sio? Hapa ndo home.
Kweli kwenu kuzuri.
Ah, kawaida sijui sio mtoto wa kishua ni. Hapa ndo home ni. Hapa kama tunavyoongea hivi, mtamshua tusikilizia. Hapa tumetega CCTV camera yani kila upande. Ushanielewa? Alafu mshua mwanangu huwa toka kazi. Tungeingia mpaka ndani. Sema sasa mshua kazi kibao. Lakini anatoka kazi kibao.
Ah, na mimi sitaki uende bwana. Nataka tukafurahi sasa.
Au sio? Nataka tukafly. Usijali mwanangu, nataka tukafly. Hasa leo kiwanja kipi? Ah.
Leo
Ah.
tugimbe wewe.
Fresh. Lakini mbona napenda twende Mr. Park.
Yote sawa, mimi nakusikiliza wewe.
Basi fresh, tugeuke. Usiku. Ona zakati. Mishenaje zakati? Zakati ni.
Ndio shemeji yetu huyu.
Ataonyesha siku nyingine.
Au sio? Naona bei kibonge la kitu hivi.
Twende nayo.
Kia Mungu.
Ya Mungu.
Kwa jamaa bwana.
Subiri kwanza. Kwa nini nitambulisha kwa wale watu?
Mwanangu, shanielewa. Kwa kitu unachofanya hapa.
Una maana gani duniani hapa kufahamiana? Haya, leo kesho kesho kutwa nimeanguka hapo, nani ataniokota kama wewe haupo?
Sikia nikwambie, hao ni mapusha, shanielewa. Wanafanya kazi ya wanauza bangi, umeelewa? Kwa mimi
Kwani ukiuza bangi hawezi wakanisaidia mimi? Leo hapa ninapigwa kama wewe upo, nani atakayenisaidia? Sio wao Zangada.
sasa sikia nikwambie. Kwa hiyo kutambulisha kiweje? Au unataka?
Sio kama nataka.
Unaomba msho iweje? Twende.
Kuna mgonjwa wenu hapa, ndugu yenu huyo hapa.
Mgonjwa wenu hapa.
Mdogo wako.
Mdogo wangu, hebu geuze tuone. Ni vizuri.
Ndio huyu hapa.
Fanya haraka uende na muda basi.
Ni ndugu yenu huyu.
Bwana, wewe mbona sisi hatumfahamu huyo mtu nyie?
Mbona aliniambia anaishi hapa na hapa ndo
Brother, amfahamu huyo hapo. Sio hapa.
Hamna bwana, mmekosea bwana.
kwao. Ni hapa aliniambia, alinileta kabisa, ni kama mara tatu hivi.
Wewe acha utani bwana, uende na muda.
Umndani?
Aliniambia ni penyewe, aliniambia naishi ndani.
Wewe sister ni hapa.
Ni hapa kabisa kakaangu, yaani ni hapa.
Alafu mimi sipendi utani bwana, uende na muda.
Sasa mimi
Sawa? Ni hapa au sio hapa?
labda muangalie vizuri, labda
Labda huenda hamna kufahamu. Labda huenda kakosea nyumba.
hapa ndo alisema ni kwao.
Bwana acha ujinga bwana, hujai kuja naye hapa.
Nimewahi kuja nao kama mara tatu hivi.
Oya sister, oya.
Sasa tatizo nini?
Labda unamfahamu huyo mtu.
Wewe inuka hapa bwana, njoo mshikilie hapa sasa unakaa ili weje sasa?
Nimechanganyikiwa mwenzio.
Acha ujinga.
Aliniambia hapa ndo kwao, sasa mimi nifanyeje mimi?
Matatu vibaka hapa tunaleta mambo yenu ajabu hapa.
Vipi kaka, njoo mchukue mtu wako bwana.
Sasa mimi nafanya nini jamani, nisaidieni. Mbona hivyo jamani?
Oya.
Alafu wewe sister, siku nyingine usirudie, umesikia?
Nisaidie mtu.
Umesikia wewe sister?
Jamani nisaidieni. Nisaidie, sasa mbona unaondoka? Nisaidie.
Hela yenyewe hujanipa hapo unanipigia kelele. Ili wewe nimekwambia sitaki. Nenda ujinga wewe, sipendi ujinga kama wewe.
Sasa nitafanya nini mimi?
Sawa? Umenichelewesha hapa mlango mangapi sasa? Alafu wewe saidia na mtu wangu.
Nisaidie.
Wewe usinisogelee, umesikia? Hela hujanipa.
Nisaidie, nitafanya nini peke yangu? Jamani nisaidieni. Nisaidie. Sasa nifanyeje mimi? Nafanyeje jamani? Nampeleka wapi mimi? Alinidanganya mimi kama hapa ni kwao, kumbe sio kwao. Baba shikamoo.
Ah.
Mna shida
Una shida gani?
Naomba unisaidie mimi.
Nini?
Sielewi yani yule mkaka alinidanganya hapa kwamba kwa oh, anaumwa. Nisaidie mimi. Nisaidie. Naomba nisaidie. Unamfahamu?
Nichukulie kofia hiyo hapo.
Bwana pole sana. Na una miaka mingapi sasa hivi?
37 dokta.
37. Sawa bwana Ndumbi, bahati mbaya mgonjwa wetu amefariki dunia. Umekuja peke yako? Amekuja na nani?
Jamani, kwa kweli.